Kusanya begi, akakusanya kabegi. Huyo jamaa akatoa shukrani, akasema wanadamu kama hao wana moyo mgumu. Na maana yeye juhudi zake za kumrudisha ili asikie tu asante, lakini jamaa kashindikana. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie tuwe na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kushukuru ni kitendo cha kutambua na kujua matendo ya Mungu katika maisha yetu. Kuna mambo mengi Mungu anatutendea, tunapaswa kumshukuru. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika kumshukuru Mungu kuna nguvu ambayo inatupa moyo, inatusukuma. Bwana asifiwe sana. Unapomwona mtu anatoa shukrani, anamshangilia Bwana, anamsifu Bwana, ametambua anakuwa ametambua matendo ya Mungu katika kumfanya shukrani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya kumshukuru ni nguvu ambayo inatupa moyo na msukumo wa kumshangilia na kuyafurahia matendo ya Mungu katika maisha yetu. Tusome Zaburi, kitabu kile cha Zaburi 118. Zaburi 118. Tunasoma mistari miwili tu, ule mstari wa kwanza, halafu nitaomba turukie ule mstari wa 21. Kitabu cha Zaburi 118 mstari ule wa kwanza na ule mstari wa 21. Bwana asifiwe sana. Anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ule mstari wa 21 anasema nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kwa hiyo nguvu ya kushukuru inatupa moyo na msukumo wa kumshangilia Bwana na kuyafurahia matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokumbuka kwamba Mungu anatufadhili kila kuitwapo leo, tunapaswa kumshukuru. Bwana asifiwe sana. Leo hii ni mzima, umekuja uko mahali hapa kwa sababu Mungu amekuwezesha, amekupa nguvu, umeweza kutembea kutoka nyumbani mpaka mahali hapa. Ni jambo ambalo Mungu amekufanyia lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kumshangilia Bwana, kuonyesha ile furaha yetu mbele za Bwana katika kumshukuru. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa tukimuimbia Mungu, tunapokuwa tukiziimba sifa zake, tunamshukuru kwa matendo makuu, kwa fadhili zake ambazo anakuwa ametutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mstari huu unatupa sababu ya kumshukuru Mungu kwanza kwa wema wake kwetu. Ametutendea wema mwingi sana, amekutendea wema mwingi sana mpaka uko mahali hapa. Kuna wengine wameshapotea, wengine wamesharudi nyuma, hawamjui tena Mungu, walimwacha. Lakini kwa sababu ya wewe Mungu amekusaidia, Mungu amenisaidia, tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hichi kitu kinatupa sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia kwa fadhili zake kwetu, anatufadhili. Bwana asifiwe sana, anatusaidia sana. Ni sababu moja ya kumtukuza Mungu, ya kumshukuru. Lakini pia tumeona pale kwenye ule mstari wa 21 anasema nitakushukuru kwa maana umenijibu. Ni mangapi ambayo Mungu umemuomba amekujibu ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi sana ukilinganisha na yale ambayo bado unamuomba Mungu. Unajua utakuja kujua kwamba aliyokwisha kujibu ni mengi kuliko haya tunayomuomba leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni sababu ya kumshukuru Mungu jinsi anavyotujibu yale tuombayo kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tumesema katika kumshukuru Mungu kuna maeneo mawili ya kumshukuru Mungu katika maisha yetu. Eneo la kwanza ni eneo la kiroho. Bwana asifiwe sana. Maeneo mawili ya kumshukuru Mungu katika maisha yetu. Eneo kwanza la kiroho. Hebu tuangalie eneo la kwanza, eneo la kiroho. Katika eneo la kiroho, Mungu anatupa kupiga hatua kiroho. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia toka ulipoanza kuokoka na mpaka leo hii, unaona, unajua kwamba kuna hatua Mungu ambayo amenipa kupiga. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu nimevitambua, kuna vitu nimevielewa. Kwa hiyo nina sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo Mungu amekufanyia katika kiroho chako, amekupa uelewa. Kuna vitu sahihi leo hii unavijua, unavielewa, lakini hapo mwanzo ulikuwa huvijui. Maana yake tayari Mungu amekupa kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amenipa kupiga hatua. Kama leo hii niko mbele yako nafundisha, hapo mwanzo sikuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Sikuwa hivi. Leo hii kama unasimama unaomba, unashangaa hivi. Kumbuka hapo mwanzo hukuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu Mungu amekutendea wewe, amekuinua kiroho, unayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini eneo la pili ni eneo la kimwili. Hata kimwili tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa vitu ambavyo ametutendea. Bwana asifiwe. Eneo la kimwili, Mungu anatusogeza katika maisha yetu. Kama una malengo yako umeandaa, ukayatengeneza, ukamwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie. Leo hii amekupa kuyafanikisha, unapaswa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna malengo mengi ambayo tayari umekwisha kuyafanikisha, sio kwa nguvu zako, lakini ni kwa wema wa Mungu amekupa kuyafanikisha. Ulipanga kwamba mwaka 2026 nitakuwa nimeshafika kwenye hatua fulani, na Mungu amekusaidia, umeshapiga hatua, umeshafika kwenye hatua, unasema nimefanikiwa. Sio kwa juhudi zako. Kuna wengi wameomba wewe kama ulivyo, leo hii bado hata hatua moja hawajapiga, bado wanasota, wanatafuta kujikwamua, lakini leo hii wewe Mungu amekufanikisha. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Malengo. Hata kwa mambo madogo madogo, unaona mambo madogo madogo ambayo unaona sina kufanikisha kitu kadogo, sio kadogo. Kama Mungu hajahusika unafeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unajikuta unafeli mpaka watu, wewe unafeli wapi? Watu, wewe unafeli wapi? Mungu hajapenda. Siku Mungu akipenda, utaona umefanikiwa, unajiuliza hapa kweli nilikuwa nashindwa wapi? Mtukuze Mungu kwa sababu umefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Sababu zinazotupelekea kumshukuru Mungu sasa. Twende kuangalia sababu ambazo zinatupelekea kumshukuru Mungu.
Tupo tunajifunza kitu kinachoitwa shukurani na thamani yake katika maisha yetu ya kumcha Mungu, kumcha Bwana. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Zaburi ya 92, Zaburi 92 ule mstari wa kwanza, tunakwenda kuangalia sababu zinazotupelekea kumshukuru Mungu. Zaburi ya 92 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu. Mstari wa pili, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Bwana asifiwe sana. Sababu ya kwanza inayotupelekea kumshukuru Mungu, kwanza tunatambua kwamba ujue kumshukuru Mungu kwake ni jambo jema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unapomshukuru Mungu, unafurahi sana. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Sababu ya kwanza, unapokuwa unamshukuru Mungu, unafanya kitu kilicho chema mbele machoni kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumshukuru ni jambo lililo jema machoni pa Mungu. Nimewaambia kama ilivyo kwa mwanadamu, unapomtendea mtu jambo na akarudi kukushukuru, inakuwa vyema sana kwako, kwa sababu unajisikia vizuri, unajua kwamba kumbe ametambua mchango wangu. Bwana asifiwe sana. Unaporudi kwa mtu kumshukuru, watu wa Mungu tuwe na moyo wa kushukuru, hata usipokuwa na kitu cha kumrudishia. Bwana asifiwe sana. Wewe mwambie asante. Tena ikiwezekana, mimi kipindi nilipokuwa nyumbani hapo majuzi kati, nilipata nafasi ya kusalimia kanisa, nikawafundisha hili neno la kushukuru. Haleluya! Nikajua nimeshawahi kuona faida za kumshukuru. Ukiona kuna mtu amekufanyia jema, hata usipokuwa na uwezo, ikiwezekana, hata usipokuwa na uwezo wa kumrudishia katika matendo, mwambie kwa maneno. Ikiwezekana, waambie hata ndugu zako, Fred alinisaidia. Kwa mfano, nitoe mfano, nawaambia wanangu kwamba Fred alinisaidia. Wanangu wanajua hakika Fred alimsaidia nani? Baba. Bwana asifiwe sana. Inawezekana nisiwe na uwezo wa kumrudishia fadhili, lakini kwa sababu nimetangaza wema wa Fred kwenye familia yangu, huwezi jua itatokea siku moja kutakuwa na mtu atakumbuka kwamba Fred aliwahi kumsaidia baba kwa hichi ambacho tumefanikiwa nacho. Tusimsahau Fred au tusisahau familia ya Fred. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Na Fred vile vile anaweza kupokea fadhila kwa hapo na papo, lakini wanaye wakaja kupokea vitu kwa sababu ya nani? Ya Fred, kwa kitendo alichonifanyia. Bwana asifiwe sana. Mmesikia faida ya kushukuru? Haleluya, haleluya. Hata usipokuwa na kitu cha kumrudishia, nenda katangaze wema wa Fred. Bwana asifiwe sana. Katangaze, kawatangazie, mwambie Teddy aliwahi kunisaidia, niliwahi kuishiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huwa namuomba Mungu, nina kalenda yangu kichwani ya watu ambao wananisaidia, mimi siwezi nikasahau. Haleluya. Huwa na Mungu bariki ili nikamfanyia aone kwamba nimemjibu. Bwana asifiwe sana. Na kuwa na hiyo kiu ya kumtaka kumrudishia yale mema ambayo amenitendea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa umetendewa kitu, Sana. Nitakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa shukurani, tuwe na mioyo ya kushukuru kwa matendo ambayo Mungu anatufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kushukuru ni jambo lililo jema machoni pa Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inatupelekea sisi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Mungu wetu tutakuja kuona ukimshukuru Mungu kuna vitu vya ziada, kuna faida za ziada ambazo unazipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewambia naweza nikamshukuru Mungu, naweza nikakushukuru wewe ndugu yangu mwanadamu kama mimi, nikakupa hamasa ya kunisaidia tena. Bwana asifiwe. Na Mungu ndivyo ilivyo. Na Mungu ndivyo ilivyo. Na kwa Mungu wetu ni zaidi kupitia kushukuru kwa sisi kwa sisi. Unaona? Kwa sababu tunaona ukishukuru unatangaza wema wa Bwana, lakini unatangaza uaminifu wa Bwana. Maana yake unawadhihirishia watu kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Bwana asifiwe sana. Hajakutupa, amekuwa mwaminifu. Umemwomba kufanyia jambo fulani, amekupa. Maana yake amekuwa mwaminifu kwako. Unatangaza uaminifu wa Mungu, unawaambia na kuambia dunia kwamba Mungu ni mwaminifu, hata kama bado hajakutendea, endelea kusubiri, hajawahi kuniangusha. Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa unatangaza uaminifu wa Mungu. Haleluya. Lakini pia unakuwa unalisifu jina la Bwana, unalisifia. Tumependa kuona sisi asili yetu wanadamu tunapenda sifa. Yaani mtu yeyote, hata na wewe hapo unapenda sifa. Bwana asifiwe sana. Nikisikia mtu ananisifia, kuna kakio kanaongezeka. Bwana asifiwe sana. Kuna magharama yanaongezeka. Bwana asifiwe sana. Yaani ni asili ya mwanadamu. Na mwanadamu amechukua kwa Mungu. Na Mungu ndivyo alivyo. Bwana asifiwe sana. Na Mungu yupo hivyo hivyo. Anapenda kusifiwa. Anapenda sana tukimsifu. Anapenda sana tukitangaza uaminifu wake. Anapenda sana kusikia tukitangaza sifa zake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sehemu na sisi tunapokuwa tunatoa shukrani sisi kwa sisi inakuwa ni vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini twende kuangalia sababu ya pili. Sababu ya kwanza tumeona tunashukuru tunatoa shukrani kwa sababu shukrani ni jambo lililo jema. Sababu ya pili inayotupelekea kumshukuru Mungu. Sababu ya pili. Sababu ya pili ni kutoa nafasi ya kutendewa zaidi. Bwana asifiwe sana. Unapomshukuru Mungu unampa nafasi ya kutendewa zaidi. Maana yake nimewaambia wewe kama una moyo wa shukrani, kuna vitu unavikatisha ambavyo ulipaswa kuvipata. Bwana asifiwe sana. Ukitendewa usishukuru. Kuna baraka nyingine ambazo zilifuatia hayo majibu yako, zilipaswa kuja, lakini kwa sababu ya kutokushukuru haziji. Vizuri tena. Ni kanuni ya Mungu. Kwa hiyo pili ni kutoa nafasi ya kutendewa zaidi. Unapokuwa mtu wa shukrani, unakuwa katika nafasi ya kutendewa zaidi na zaidi na kupata kwa kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kitabu kile cha Luka 17. Luka 17 mstari wa 12. Nitaomba mmoja nisaidie kusoma afikishe mstari wa 19. Luka 17 mstari wa 12 hadi ule wa 19. Tuone ni namna gani tunapokuwa tukimshukuru Mungu tunatoa nafasi ya Mungu Mambo makubwa zaidi kuliko yale tayari ambayo ametujibu. Maana yake inaonekana kwamba Mungu anakujaribu kwanza, anakujaribu kwa kidogo ili aone kwamba utafungua mlango afanye zaidi au ndo utafunga. Bwana asifiwe sana.
Luka 17 mstari wa ngapi?
Wa 12 hadi ule wa 19.
Tutasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 12 hadi wa 19.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana.
Haleluya.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Ndio. Ndio.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ndio.
Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika.
Ndio.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru.
Ndio. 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 Ndio.
Naye alikuwa Msamaria.
Ndio.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Ndio.
Wale kenda wao wapi?
Ndio.
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuelewane vizuri kuhusu hao watu 10. Kuna kitu ambacho ni siri, bila kufikiria huwezi ukajua siri iko wapi. Hawa watu walikutana na Yesu alipokuwa akienda katika mji ule. Wote 10 walikuwa wana ukoma, si ndio? Wakamlilia. Bwana asifiwe sana. Tupo tunajifunza kwamba kushukuru ni kutoa nafasi ya kutendewa zaidi. Walipomlilia walitaka msaada waponywe ule ukoma, si ndio? Yesu akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Bwana asifiwe sana. Naomba tuelewane. Yesu hakuwaponya mahali hapo. Aliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Neno la Mungu limetuambia kwamba wakiwa bado njiani ndipo walitakasika. Tuelewane vizuri. Hawakupona hapo hapo. Yesu nikagundua aliwapa alitaka kuona imani yao. Bwana asifiwe sana. Akawaambia, alikuwa na uwezo wa kuwaponya hapo kwa hapo, kazi zake za uinjilisti zikaendelea, lakini akawaambia nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Walipofika njiani, neno la Mungu likasema wakatakasika. Bwana asifiwe sana. Wote wakatakasika. Walipotakasika, mtu mmoja tu ambaye Mungu amemjalia roho ya shukurani, moyo wa kushukuru, akasema hivi vitu haviwezi vikaenda hivi hivi, lazima nirudi nimjulishe kwamba tumepona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliporudi Yesu akamwangalia, alipofika pale akasujudia, akamshukuru Mungu kwa shukurani. Haleluya, haleluya. Tumejifunza kwamba kushukuru Mungu ni kutangaza wema wake, ni kutangaza uaminifu, ni kutangaza sifa. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, mwanangu, nilitaka kukuangalia, si mlikuwa 10, wengine wako wapi? Je, hawakutakasika? Hawakupona? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kitu cha ziada ambacho yule mmoja alichukua ambacho wengine hawakuchukua. Soma ule mstari wa mwisho wa 19. Mstari wa 19.
Mstari wa 19 anasema hivi, akamwambia, inuka, Enenda zako, imani yako imekuokoa.
Ndio. Yesu ni Bwana. Mpaka leo nataka nikwambie kwamba uponyaji na wokovu ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe sana. Uponyaji na wokovu ni vitu viwili tofauti. Wapagani hawaumwi wakapona? Hatuwaoni wapagani wakiuma wanapona jamani? Si wanapona, lakini wana wokovu. Wale watu 10 walikuwa na ugonjwa, lakini pia wale hawakuwa wameokoka. Naomba tuelewane. Walimlilia Bwana Yesu Kristo kwa sababu walikuwa wakijua kwamba huyu Kristo anaponya. Bwana asifiwe sana. Lakini katika kuponya ilipaswa wajue kwamba huyu huyu anayeponya ndiye anaokoa, anatoa wokovu. Bwana asifiwe sana. Yule mmoja aliyekuja, kitu cha ziada alichokipata mahali pale ni wokovu. Alipokwenda akaona matendo makuu, akaona uaminifu wa Yesu, uaminifu wa Mungu kwake, akasema ngoja nirudi nikatoa shukurani, kwa sababu tayari ni kanuni ya Mungu kutaka ufungue mlango kwanza ndio aanze kutenda. Akaanza kushukuru, ndipo akamwambia inuka, imani yako imefanyaje? Sio imekuponya, imekuokoa. Wamekwisha kupona, lakini sasa hivi ndio anapokea nini? Wokovu. Haleluya! Jamani, tupigieni Bwana makofi, tupigieni Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiria, maana yake wale kenda, wale tisa wameenda na uponyaji, lakini wokovu wameambulia patupu. Bwana asifiwe sana. Hatujui maisha yao ya mwisho kama waliokoka au walishia kuponywa ugonjwa tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kumshukuru Mungu au kutoa shukurani ni kitendo cha kutoa nafasi ya kusaidiwa zaidi ya kile ambacho umekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuwe na moyo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na mioyo jamani ya kufanyaje? Ya kushukuru. Haijalishi una kitu cha kumrudishia labda mtu aliyekufanyia. No, uwe na moyo wa kushukuru. Ikiwezekana kama utakuwa nacho au ukijaliwa, hebu jaribu kumshukuru Mungu katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu 10 wenye ukoma, alirudi mtu mmoja kushukuru, na huyo ndiye aliyepata kitu cha ziada. Unapokuwa unamshukuru Mungu, maana yake kuna kitu cha ziada unakipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu yawe ni maisha ya kutoa shukrani, ya kumshukuru Mungu. Ukishukuru Mungu kuna kitu cha ziada ambacho unakipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana? Bwana asifiwe. Tumeelewana. Wale kenda wameenda na uponyaji, lakini yule mwingine ambaye amerudi kutoa shukrani ameenda na wokovu, akawa ameokoka, akafurahia maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Amen. Tusonge mbele. Sababu ya tatu, tuangalie kama tunaweza tukabakisha angalau hata dakika ngapi ya kutoa maoni. Sababu ya tatu inayotupelekea kumshukuru Mungu ni mapenzi ya, yaani kumshukuru Mungu ni mapenzi yake, ni mapenzi ya Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako ifanyeje? Yatimizwe. Bwana asifiwe sana. Kumshukuru Mungu ni mapenzi ya Mungu. Umeona? Tumeona unapomshukuru Mungu, Mungu anajisikia vizuri sana.
Kama wewe unavyoona mtu anarudi kwako na kwambia nakushukuru, ulinisaidia, isingekuwa wewe nisingeweza kusoma, isingekuwa wewe leo hii sijui ningelala wapi, isingekuwa wewe leo hii ningelala njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Ukifika soma ili tuweze kwenda na muda vizuri. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 anzia ule mstari wa 18. Kumshukuru Mungu ni mapenzi yake, ni mapenzi ya Mungu kuona ana watu wanamshukuru.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari kuanzia wa 18, tutasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Ndio. Shukuruni
Kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu.
kwa kila jambo. Tunaona kwa kila jambo tunapaswa kumshukuru Mungu, kwa maana hayo ni mapenzi yake katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunamshukuru Mungu, tunatimiza wajibu. Bwana asifiwe sana. Tunatimiza wajibu. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa maana ni mapenzi ya Mungu kuona akishukuriwa. Nimewaambia hata na sisi binadamu, unapomwona mtu amekuja kukushukuru, anakusifia, unajisikia vizuri sana, unajisikia raha, unasikia kuna magharama yameongezeka. Bwana asifiwe sana. Na isiwe kwenye umati wa watu, anakusifia, anasema huyu Mungu ambariki sana, amenisaidia, amenisaidia, amenisaidia kwa kunifanya moja mbili tatu, unajisikia raha. Bwana asifiwe sana. Na sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Sio dhambi. Ni vizuri kwa sababu sisi tunaishi kwa Bwana Yesu, tunaishi kwa Mungu. Hiyo tabia ya kusikia ya kutaka sifa lakini tusije tukapitiliza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kushukuru na sifa na faida zake. Tunaona unapomshukuru Mungu unatimiza mapenzi yake katika Kristo. Watu wa Mungu ambao tumeokoka, ambao tunaitwa Wakristo, ambao sisi ni watu wa Kristo, tunapaswa kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu na katika kila jambo. Amesema tunapaswa kumshukuru Mungu katika kila jambo. Ukigundua kwamba nikimshukuru Mungu kuna mlango mwingine wa kutendewa makubwa zaidi, unapaswa kumshukuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa kila jambo sasa ambalo limetendeka maishani mwako. Kwa hiyo tujue kwamba tunapomshukuru Mungu tunakuwa tunatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba niende kuhitimisha hapa katika kitabu kile cha Zaburi ya 95 mstari wa kwanza. Zaburi ya 95 mstari ule wa kwanza.
Zaburi 95 mstari wa kwanza, katika jina la Bwana.
Ndiyo. Na ule mstari wa pili.
Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Ndiyo.
Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Ndiyo. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Alisema njooni tumwimbieni Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake Kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujue kwamba tunapokuwa na hizi programu za kusifu na kuabudu, maana yake kuna kitu tunakifanya, tujue kwamba tunatoa shukurani, tunamshukuru Bwana katika kumuimbia, katika shangwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 100 mstari wa 4, twende kumalizia. Zaburi ya 100 mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Rehema, uaminifu ni vizazi hadi vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona faida za kumshukuru Mungu. Faida za kumshukuru Mungu ni kutoa nafasi ya kutendewa zaidi, lakini faida nyingine ya kumshukuru Mungu ni kupokea fadhili zake milele na milele. Tunapokuwa tukimshukuru Mungu, tunakaribisha mapenzi ya Mungu kwetu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuwe na moyo wa shukrani, ndugu zangu, tuwe na mioyo ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na moyo wa kushukuru. Ukishukuru kuna kitu ambacho umekifanya katika ulimwengu wa roho, kuna kitu kinatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikijifunza kwa huyu mtu mmoja ambaye walikuwa watu 10 wanaumwa ukoma, wametembea miaka na miaka wakiwa wanasumbuliwa na ugonjwa huo. Oh, Mungu walipokutana na Yesu Kristo wakamulilia, Mungu naye hana hiana, akawaponya. Lakini kama tulivyosema, unapokuwa unarudi kutoa shukurani, jua kwamba unajitengenezea asilimia nyingi za kupokea zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tusipomshukuru Mungu, maana yake tuna milango mingine tunafunga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tujifunze kwa huyu mtu mmoja aliyerudi kwa Bwana Yesu. Yesu akasema, hamkuwa 10, wengine kenda wako wapi? Wako wapi? Haleluya. Wao walipona wakapotelea huko mtaani. Sijui kama hata kwa kuhani walifika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hatukuona kilichoendelea kule kwa kuhani. Sijui walipotelea huko huko mtaani, akasema huyu jamaa huyu watu anatuambia twende kanisani. Kanisani kufanya nini? Sisi tulichokuwa tunakihitaji, tumepona ukoma, tuko salama, tuko vizuri. Hayo mambo ya kwenda pengine kwa kuhani, hao watakuwa wanahitaji tuondoke hawa. Hii ni mitego. Hii ni mitego. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu mmoja, haleluya, akasema ngoja nikamlilia machozi ya furaha. Kwanza lilia machozi ya maumivu akimwambia niponye. Akarudi akalia machozi ya furaha. Akasema inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki.